Tunaweza tukamakinika. Wow. Bwana Yesu asifiwe. Wow, ni asubuhi njema ambayo Bwana ametujalia kwamba tena tuko pamoja, tumekuja pamoja, tumehudhuria mkutano ambao ni wa nguvu, ni wa baraka. Na tumefika mahali ambapo ni sahihi kwetu kuwa au kupatikana. Pale ambapo nguvu za Mungu zinatenda kazi na kutuhudumia. Na wow. Ni jambo nzuri. Ni jambo nzuri. So nichukue fursa hii nimshukuru Mungu kwa ajili ya neema yake na wema wake ulio pamoja nami. Na nguvu zake zinazotenda kazi ndani yangu, kwamba nitumike pamoja naye na kulihudumia kanisa lake. So namshukuru Mungu, namshukuru sana. Nashukuru pia kwa ajili ya fursa hii ambayo mchungaji amenipa kwa ajili ya kulihudumia kanisa la Mungu, na namshukuru Mungu sana kwa ajili yake. Kwamba siku zote anazidi kuwa bora, azidi kuwa imara katika neema ya Mungu. So nawashukuru ninyi wapendwa pia kwa ajili ya bidii yenu na kudhamini mkutano wa watakatifu, hata ukahudhuria mapema sana au kwa wakati, kwamba Mungu amekubariki na neema hiyo ikazidi kwako, kazidi sana kudhamini mikusanyiko ya watakatifu, kwamba hautauchukulia kwa uchache mkutano wa watakatifu, kwamba utazidi kudhamini kwa kiwango cha juu sana. Utazidi kudhamini mikutano ya watakatifu kwa jina la Yesu. So tunamshukuru Mungu kwa ajili ya neema yake ambayo iko pamoja nasi. Na bila shaka yeye yuko hapa, yuko hapa, yuko pamoja nasi. Wow. So tuanze fundisho.
Iko kumpenda Mungu au namna ya kumpenda Mungu. Namna ya kumpenda Mungu. Tunajua Mungu ni upendo. Mungu wetu ni upendo, na Mungu wetu ni upendo, na yeye ndiye aliyetupenda wa kwanza. Yeah. So unajua Mungu wetu ni upendo, na yeye ndiye aliyetupenda wa kwanza, na yeye ndiye pendo la kweli. Yeye ndiye pendo la kweli. So yeye ndiye aliyetangulia kutupenda. Maana pendo linakaa kwake. Pendo linatokana na yeye. Yeah. Yeye ni pendo lililo kamili kabisa. Yeye ni pendo lililo kamili. Pendo lake ni kamilifu, ni kamilifu kwetu. Na tunajua kwamba Mungu alionyesha pendo lake kwetu. Yeah. Cause lile pendo lake alilionyesha kwetu au alilidhihirisha kwetu kwa njia ya kumtoa mwanawe ili atuokoe. Yeah. Unajua kwamba Mungu alionyesha pendo lake kwetu kwa kumtoa mwanawe ili atuokoe. Yeah. Tuokoe na hatari ya dhambi na mauti. Unajua kwamba alidhihirisha pendo lake kwetu kwa njia ya kumtoa mwana wake ili atuokoe. So kwa hiyo yeye ndiye source ya upendo. Yeye ndiye source. Mungu yeye ndiye source. Yeah. So tunaweza tukasoma waraka wa kwanza wa Yohana 4 mstari wa 9 hadi mstari wa 10.
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 kuanzia mstari wa 9. Anasema hivi, katika hili pendo la Mungu lilionekana kwetu, kwamba Mungu amemtuma mwanawe pekee ulimwenguni ili tupate uzima kwa yeye. 10. Hili ndilo pendo, si kwamba sisi tulimpenda Mungu, bali kwamba yeye alitupenda sisi, akamtuma mwanawe kuwa kipatanisho kwa dhambi zetu.
Haleluya. Tuna kwamba Mungu kwa kumtuma mwanawe, Mungu kwa kumtuma mwanawe ulimwenguni ili atuokoe. Ndio kudhihirisha pendo lake kwetu, au ndivyo pendo lake linaonekana kwetu. Yeah. Yeah. So pendo lake linadhihirika kwetu au lilidhihirika kwetu kwa njia ya kumtuma mwanawe ili atuokoe. Yeah. So tuna kwamba Mungu ndiye wa kwanza kutupenda. Yeah. Yeye ndiye ametupenda wa kwanza. Yeye ndiye ametoa pendo lililo kamili. Ameonyesha pendo lake kwetu kwa njia ya kumtoa mwana wake ili kwamba tusiwe kuhesabiwa tena hatia. Tuokolewe na hatari ya dhambi na mauti. Yeah. So na tunaona kwamba Mungu alilikamilisha hilo kwa njia ya mwana wake Yesu Kristo. So ikiwa sisi tunapenda, kwa hiyo inamaanisha upendo wetu unatokana na yeye. Yeah. Kwa hiyo ikiwa sisi tunapenda, ina maana kuwa uwezo wetu wa kupenda unatokana na yeye. Yeah. Uwezo wetu wa kupenda unatokana na yeye. Yeah. Uwezo wetu wa kupenda unatokana na yeye. So tuangalie kitu.
So tuangalie waraka wa kwanza wa Yohana hiyo hiyo 5 kuanzia mstari wa kwanza hadi mstari wa 5.
Waraka wa kwanza wa Yohana 5 kuanzia mstari wa kwanza. Kila mtu aaminie kwamba Yesu ni Kristo amezaliwa na Mungu, na kila mtu ampendaye mwenye kuzaa ampenda hata yeye aliyezaliwa na yeye. Mstari wa pili anasema katika hili twajua kwamba twapenda watoto. Sorry, anasema katika hili twajua kwamba twawapenda watoto wa Mungu tumpendapo Mungu na kushika amri zake. Kwa maana huku ndiko kumpenda Mungu, kwamba tushike amri zake, wala amri zake si nzito. Kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu. Na huku ndiko kushinda kushindako ulimwengu, hiyo imani yetu. Mwenye kushinda ulimwengu ni nani isipokuwa ni yeye aaminie ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu.
Haleluya. So kwa sababu Mungu alitupenda. Yes, sasa tunataka tuangalie asi maandiko inaposema sasa tunampendaje Mungu? Ni kwa namna gani? Au ni kwa njia gani nasi tunampenda Mungu? Kulingana na maandiko tuone ni kwa namna gani nasi tunampenda Mungu. Yeah. Najua kuna wakati huko nyuma tuliambiwa kwamba kumpenda Mungu ni kama unataka kumpenda Mungu lazima uache yote ya dunia. Lazima uache yote ya dunia, lazima uache dhambi ndio umpende Mungu. Yaani lako lilikuwa ni kuacha tu, uache. Unaambiwa yani Mungu hawezi mtoa mwanao akufe, alafu wewe na wewe uko hapo kufanya mzaa. Yeah. So nataka tuangalie sisi kama ambao Mungu alitushirikisha pendo lake kwa kumtoa mwanawe, nasi tunampendaje Mungu au ni kwa namna gani? So waraka wa kwanza wa Yohana hiyo 5 mstari wa kwanza anasema kila mtu aaminie kwamba Yesu Kristo amezaliwa na Mungu. So sema kila mtu aaminie kwamba Yesu Kristo amezaliwa na Mungu. So na kila mtu ampendaye mwenye kuzaa ampenda hata yeye aliyezaliwa na yeye. So tunajua kwamba Kristo alizaliwa na Mungu kutokea kwa wafu. Yeah? Yeah. Kristo au Mungu kuzaa, alizaa kwa njia ya kumfufua Kristo toka kwa wafu. Yeah. Tunaweza tukaangalia hiyo kwa Wakolosai 1. Wakolosai 1 mstari wa 18.
Wakolosai 1 mstari wa 18 anasema naye ndiye kichwa cha mwili, yaani cha kanisa, naye ni mwanzo, ni mzaliwa wa kwanza katika wafu, ili kwamba awe mtangulizi katika yote.
Amen. Kuna kwamba yeye ni mzaliwa wa kwanza katika wafu. Yeah. So Mungu alizaa kwa njia ya kumtoa Kristo katika wafu au kwa njia ya kumfufua Kristo kutoka katika mauti. Yeah. Kuna hiyo ingine tena, hiyo unaweza jisomea wewe mwenyewe, Warumi 8:29 na Waebrania 1:6. Hiyo unaweza kaandika alafu utaangalia kwa wakati wako. So tumeona kwamba Warumi 8:29 na Ibrania 1:6. So tumeona kuwa Mungu amezaa kwa njia ya kumfufua Kristo toka kwa yaani Mungu amezaa kwa kumfufua Kristo toka kwa wafu. Yeah?
So anasema kila aaminie kwamba Yesu ni Kristo amezaliwa na Mungu. Yesu ni Kristo amezaliwa na Mungu. Na kila mtu ampendaye mwenye kuzaa ampenda hata yeye aliyezaliwa na yeye. Yeah. So ikiwa mtu ameamini kuwa Kristo amezaliwa na Mungu, itakuwa ameamini kazi ya ufufuo, yeah? Kwa sababu tumeona kuzaa kwa Mungu ni Kristo kutoka kwa wafu. So ikiwa mtu ameamini, kuamini, unaamini kuwa Kristo, yani unaamini kazi ya ufufuo, ya kwamba Kristo alifufuka kutoka kwa wafu. Yeah, so mstari wa pili anasema hivi, katika hili tunajua kwamba, anasema katika hili tunajua kwamba tuwapenda watoto wa Mungu tumpendapo Mungu na kuzishika amri zake, kwa maana huko ndiko kumpenda Mungu, kwamba tuzishike amri zake, wala amri zake si nzito. Kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu, na huko ndiko kuushinda ulimwengu, na huko ndiko kuushinda ulimwengu, kuushindako ulimwengu. Hiyo imani yetu, ya. Nasema mstari wa 5 anasema mwenye kuushinda ulimwengu ni nani isipokuwa ni yeye aaminie ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Haleluya. So tumeona kwamba aaminie anaamini kwamba Kristo alifufuka katika wafu, kutoka katika wafu. Ya, huko ndio kuamini. So mstari wa 3 anasema kwa maana huko ndiko kumpenda Mungu. Ya. So anasema kwamba tuzishike amri zake, wala amri zake si nzito. Ya. Anasema kwa maana kila kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu, na huko ndiko kuushinda kushindako ulimwengu. Hiyo imani yetu. Ya. So kwa hiyo imani hiyo imani, tukisema imani unajua kwamba ni imani ya kuamini kazi ambayo Kristo alifanya, ya, au kuamini kwamba Kristo alifufuka kutoka kwa wafu. Ya. Anasema hiyo imani yetu, na mwenye kushinda ulimwengu nani isipokuwa ni yeye aamini ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Ya. Yesu ni mwana wa Mungu, na tumeona kwamba amezaliwa na Mungu, kwamba alimfufua kutoka mautini. Ya. Ndio kwa njia ambayo amemzaa. So imani yetu ni kwamba Kristo alifufuka kutoka katika wafu. Ya. Na anasema kwamba hiyo ndio imani, hiyo ndio imani ya kuushinda ulimwengu. Ya. Hiyo ndio imani ya kuushinda ulimwengu. Hiyo ndio imani ya kuushinda ulimwengu, kwamba Kristo alifufuka kutoka katika mauti. Yeah. Hiyo ndio imani ya kushinda ulimwengu. So tumeona kwamba amesema kumpenda Mungu ni ile imani, ya? Kumpenda Mungu, anasema kwamba kumpenda Mungu ni kupitia ile imani, au ni kwa njia ya ile imani kwamba Kristo amezaliwa na Mungu tokea katika wafu, tokea mautini, au Mungu alimfufua mwanawe kutoka katika mauti. So huo ndio msingi wa imani yetu. Na Yohana anaonyesha kuwa hiyo ndio, huko ndiko kumpenda Mungu, ya.
Huko ndiko kumpenda Mungu au ndio njia ya kumpenda Mungu. Yeah? So ni kupitia imani au kuamini, kuamini kuwa Kristo amezaliwa na Mungu. Na amezaliwa na Mungu aje? Amezaliwa na Mungu tokea kwa wafu. Yeah? So Mwana anasema kila anayempenda mwana ampenda na Baba pia. So tunaona kwamba kumwamini Mungu ni sawa na kumpenda. Yeah? Kumwamini Mungu ni sawa na kumpenda. Au kuamini kuwa Kristo alifufuliwa na Mungu. Kuamini kuwa Kristo alifufuliwa na Mungu. Kuamini kuwa Kristo alifufuliwa na Mungu, hiyo ndiyo njia ya kumpenda. Hiyo ndiyo njia ya kumpenda Mungu, ya. Kumbuka kwamba yeye alitupenda akatoa mwanawe. Yeye alitupenda akatoa mwanawe, ya. So nasi tunaona kwamba tunampenda Mungu kwa kupokea, kwa kupokea kila ambacho alitoa. Yaani hakuna namna nyingine au njia nyingine ambayo unaweza ukampenda Mungu, ya, isipokuwa ni kwa kupokea kile ambacho alitoa, ya. Hicho tu ndio Mungu anataka, ya kwamba upokee au wanadamu wapokee kile ambacho yeye alitoa, ya. Maana yeye alitoa kwa sababu alitupenda. So yeye anatuhitaji sisi tulipokee pendo lake, na tunalipokea pendo lake kwa njia ya imani au kuamini, kuamini kwa njia ya kuamini kazi ya mwanao Yesu Kristo, ya. Ya, pale ambapo injili inahubiriwa, tunajua kwamba injili ndio inafunua upendo wa Mungu duniani, ya. Injili ndio inafunua upendo wa Mungu duniani, ya. So injili inapohubiriwa inakuwa upendo wa Mungu unafunuliwa kwa wanadamu, ya. Maanake tunajua ni kwa njia ya imani, ni kwa njia ya injili, ya. Ni kwa njia ya injili tunaweza au upendo wa Mungu ukasikika kwa watu au ukawafikia watu, ya. Sio kwa njia nyingine ile, bali ni kwa njia ya injili. Na injili hiyo imejengwa katika kazi ambayo Kristo alifanya, ya. Maana tunajua injili sio nje ya kile ambacho Kristo alifanya, bali injili ni iko msingi wake ni kazi ya Kristo au kazi ambayo Kristo alifanya, katika kufa na kufufuka kwake, ya. Kwamba Mungu alileta pendo lake kwetu kwa njia ile. So pale ambapo injili inahubiriwa inafunua pendo la Mungu kwa wanadamu. Inafunua pendo la Mungu kwa wanadamu. So ikiwa mtu anangoja, mtu anahubiriwa injili anakataa, alafu anangoja kupendwa na Mungu sijui kwa njia nyingine, ni kama huyo mtu ataona njia nyingine, ya. Manake njia peke yake ya kuona pendo la Mungu, ya, ni pale ambapo injili inahubiriwa, ya. Mtu akihubiriwa injili, manake ule mwenye amekuhubiria injili, huyo mtu anakuletea pendo la Mungu, ya. Ameleta pendo la Mungu kwenye maisha yako. Amelileta pendo la Mungu kwenye maisha yako, ya. Injili ambayo inahusu kuhusu kazi ya Kristo, ya. Maana injili imejengwa pale kuhusu kazi ambayo Kristo alifanya. Kazi ambayo Kristo alifanya ili kwamba atuokoe na hatari ya dhambi na mauti, ya. So tunaona hiyo ndio njia ambayo Mungu aliwasilisha pendo lake kwetu. Hiyo ndio njia ambayo Mungu aliwasilisha pendo lake kwetu, na hilo haliwezi kupingika. So Mungu aliwachilia pendo lake, aliwachilia pendo lake kwetu. Hivyo nasi Tunalipokea pendo lake kwa kuamini, kwa kuamini katika kila ambacho alifanya, kwa kuamini katika kazi ya mwanawe. Ya, na unajua kwamba kule kuamini ndio kupokea. Ina maana kwamba ukipinga injili au ukikataa, unakuwa umelipinga pendo la Mungu kwenye maisha yako. Ya, unapopinga injili au kukataa injili, unakuwa umepinga upendo wa Mungu kwenye maisha yako. Ya, yaani umezuilia ule upendo wa Mungu. Umezuilia ule upendo wa Mungu kwenye maisha yako. Ya, so tumeona kwamba Mungu hahitaji kupendwa kwa namna nyingine yoyote ile zaidi ya kukubali kile alichofanya kupitia mwanawe. Ya? Mungu hahitaji kupendwa kwa namna nyingine yoyote ile isipokuwa ni kwa kukubali. Kukubali ambako ni kuamini kile alichofanya kupitia mwana au kazi ya mwanawe. Ya? Kazi ya mwanawe. So tuangalie Mathayo, tuone conversation ya Yesu pale na Mafarisayo. Mathayo 22 kuanzia hapo 34 mpaka 40.
Mathayo 22:34. Na Mafarisayo waliposikia kwamba amewafumba kinywa wale Masadukayo, walifanya shauri pamoja. Mmoja wao mwanasheria akamuuliza akimjaribu, Mwalimu, katika Torati ni amri ipi iliyo kuu? Akamwambia, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Hii ndiyo amri iliyo kuu, tena ni ya kwanza. Na ya pili yafanana nayo, nayo ni hii, mpende jirani yako kama nafsi yako. Katika amri hizi mbili hutegemea Torati yote na manabii.
Amen. So hii ni conversation ya Yesu na Mafarisayo. Yeah. Yeah. Maana kwamba Mafarisayo walisoma Torati ya Musa. Yeah. Na Yesu pia alisoma. Yesu pia alikuwa amemsoma Musa. Yeah. Au alikuwa amesoma kuhusu kile Musa alichoandika. So tunaona kwamba wamemuuliza Yesu swali. Mafarisayo wamemuuliza Yesu swali. Wamemuuliza kwamba mwalimu, katika Torati ni amri ipi iliyo kuu? Akamwambia, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Sema hii ndio amri iliyo kuu, tena ni ya kwanza. Hii ndio amri iliyo kuu, tena ni ya kwanza. Asema na ya pili yafanana nayo, nayo ni hii, mpende jirani yako kama nafsi yako. Yeah. So tunaweza tukajiuliza, Tunaweza tukajiuliza cause naamini kwamba hizo kile ambacho wanazungumzia hapa imetokana na zile amri za Musa, Zile amri za Musa ambazo aliandika kwa wana wa Israeli. Zimetokea kwa zile amri 10 za Musa. Ya, zimetokea kwa zile amri 10 za Musa ambazo aliandikia wana wa Israeli. So Na so tumeona kwamba hizo amri Musa alikuwa ameandika amri 10, ya? Alikuwa ameandika zikiwa amri 10. Na tumeona kwamba conversation ya Yesu na Mafarisayo, anakuja anamuuliza ni amri ipi iliyo kuu? Ni amri ipi iliyo kuu? Anauliza ni amri ipi iliyo kuu? Ndio akamwambia mpende Bwana Mungu wako. So tumeona kwamba kuu sio kwamba yani hiyo amri kuwa kuu haina maana kwamba kuna ile ilikuwa yani haina maana kwamba hiyo ndio sijui nieleze. Inasema yani haina maana kwamba ya hizo zingine hazina mahali pa kusimama, ya, lakini ina maana kwamba hii, yani kwa zile hii ndio imebeba zingine, ya, au hii ndio imebeba zingine, ya. So au hii ndio imebeba, imebeba yani katika kueleza zile 10, ina maana kwamba hizi mbili ndio zime yani niseme hivi ya kwamba Yesu alimsoma Musa na akamwelewa Musa, ya? Yesu alimsoma Musa na alimuelewa Musa. Na alijua kuwa alijua wakati alijua kwamba Musa alikuwa na anaandika kwa ajili ya nini hasa, au alikuwa na